Wenzangu kipato.
Bwana anko, anko.
Sasa hivi elimu ninayo.
Vipi?
Safi.
Ndo nachukua vyakula hapa, si ndio?
Ah ah. Baada ya kuona nimekosa kazi nikaona nisikae kizembe. Kwa hiyo nimejiongeza.
Anko, anko, usiniambie kwamba umejiajiri kwenye genge.
Eh. Eh, karibu.
Yaani na elimu yako unafanya genge saizi.
Eh, sasa nitafanyaje?
Elimu kubwa unajiajiri kwa, ingebidi usikate tamaa kwa kuomba kazi.
Ajira kazi nimekosa, ndio maana nimebidi nifungue hapa.
Wewe
Si msomi? Genge la msomi nimejiongeza.
nakwambia hii kazi piga chini, sawa?
Eh.
Nimekupatia kazi maridhawa. Hii kazi yani hazina maana tena hizi. Hizi ni za kutupa, hazina kazi tena. Yaani hapa kuna kazi inapatikana Airtel, sawa?
Anko, ngoja kwanza, ngoja kwanza. Airtel nini wewe ushaanza?
Nataka nikuunganishe. Wewe ndio unapiga hela huko. Unafanya hizi kazi wewe msomi kwenda kufanya kuuza nyanya hizi. Hizi waachie watu wa mtaani.
Anko, anko, biashara una kazi wewe kunipa?
Wewe umesoma bwana. Ako nakwambiaje, kazi tayari ipo. Hizi hapa tuungane.
Wapi?
Sahau kuhusu mambo ya nyanya, sahau haya mambo yote, sahau.
Wapi? Ngoja. Anko, ngoja kwanza.
Wewe tayari ni msomi, una elimu, kazi inapatikana.
Wapi?
Airtel imeshakwambia niongee mara ngapi anko?
Mshahara shilingi ngapi?
Mshahara unaweza ukaanza hata na milioni 1, ni wewe unajipangia. Haya, unaanza na milioni 2, una shida gani?
Kweli?
Hizi zote unauza wewe?
Ni kazi kweli?
Anko nakwambia kazi imeshapatikana. Malo proper.
Ndio maana nakupenda anko.
Tupa anko.
Ndio maana nakupenda. Kwa hiyo hapa biashara imeisha kabisa.
We are going big. Tupa anko, watu tungewagawia sasa wapo. Tupa. Kanyaga.
Anko, anko, anko. Sio naacha biashara yangu afu unaniambia kazi hamna.
Anko. Huna biashara anko, unajidhalilisha, huna biashara wewe msomi mkubwa.
Haya sasa.
Kanyaga, kanyaga. Anko.
Jamani, vitunguu bure, vitunguu bure, vitunguu bure.
Kanyaga. Sio bure, mwaga.
Eh? Au tuwape watu?
Mwaga. Nakwambiaje? Utawapa watu utafanyaje? Mwaga anko. Mimi nishakupatia kazi mimi.
Haina noma, haina noma.
Ni kazi, sinaga kazi za mbambamba.
Haina noma.
Unaona?
Jamani, mkiniona tena nafanya hii kazi, niue.
Alo. Anko. Anko tulia, tulia.
Ngoja tu moja.
Acha, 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 acha tulia.
Eh.
Unasema? Tulia anko.
Ngoja sasa au tuale.
Okota hivyo vitunguu, okota.
Nini?
Biashara iendelee. Nakurudia. Anko, nimepokea simu ya dharura.
Ya wapi?
Ile kazi hatuna.
Kazi gani?
Kazi hatuna.
Yaani kazi gani ya mimi sikuelewi. Sikuelewi yani?
Yaani hii kazi ambayo nilikuwa nakutafutia bwana, kumbe haipo. Nimepokea simu ya dharura.
Kwa hiyo
Ile kazi kwa ajili ya mtu huyu mmoja.
eh.
Wanasema sijui data na data. Ile kazi wamempatia kitengo mtu huyu. Kwa sisi tumekosa anko. Hebu okota hiyo vitunguu anko. Mungu wangu.
Ngoja kwanza anko. Unajua umekuja umevuruga biashara yangu, umeniambia kuna kazi ya Airtel, mimi sikuelewi.
Anko, hadi hamu ya kula imekata.
Hebu acha kwanza. Hamu ya kula imekata tu kwanza.
Bora umechukua.
Hiyo kazi ya Airtel ipo haipo?
Bwana, kazi haipo, niongee mara ngapi? Wewe
Sasa wewe umekuja hapa umeniambiaje?
ilikuwa kazi hiyo nasikia sijui data na data kwamba mtu akijiunga bando sijui bando la data anaongezewa data tena.
Sasa hiyo si ofa, kila mtu anapewa ukiwa na line ya Airtel, ukiingiza data na data ni ofa ya Airtel wanatoa, wanampa kila mteja ambaye anajiunga bando la data. Unatumia Facebook, unatumia WhatsApp, unatumia Instagram, kila mtu anajua. Alafu sasa unaniambia hilo dili hamna, unajua sikuelewi.
Mimi mzee Ismail alivyoniambia kwamba ni fursa, mimi nikahisi kwamba ni kazi imetangazwa. Mzee Ismail, ila Ismail ni hata niko. Anko sikiliza. Anko sasa hili koti.
Mimi nimejibana, nimewambia mnitafutie ajira, mmeninyima. Alafu mimi nakuja nafungua kibanda changu nakuja naniletea haya. 10,500.
10,500.
Beba hapo 10,500.
Zimefika huko anko. Bwana.
10,500.
Anko mcheshi sana wewe bwana. Sasa 10,500 kweli una.
Una weka hela basi hapo.
Sina anko.
Oya, weka hela hapo.